Unibake. Ndio unanifuata nyumbani kabisa kwamba uje unibakie nyumbani. Kule ulishindwa, umeona unifuate mpaka nyumbani. Ah, sogea unibake.
Ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu.
Sikia sister. Lakini nilikosea, lakini haikuwa akili yangu, ilikuwa bangi hiyo. Nilikuwa nimekula vitu. Umeona? Fanya unisamehe. Utakaa na kinyongo kama cha mimi mpaka lini sasa? Mambo mengine ni ya kupita tu sister. Alafu kiangalia nimekuja mtu mzima nimetimba hapa. Umeona? Sio kwamba nimekosa, hapana. Nakiri kwako nimekosea. Lakini wewe sister, yani sikutarajia kabisa kufanya kile kitendo kwa ajili yako, sawa? Fanya tu legeza. Nielewe. Nimekosea na ndio maana nimekuja. Haikuwa akili yangu kabisa hiyo. Nielewe sasa nimekosa, naomba unisamehe.
Yaani wewe umekuja hapa, yani unavyoongea ongea kwanza. Yaani unaongea, yani sijui unaongeaje. Hivi kweli umekuja kuomba msamaha au kunibaka tena?
Kwa hiyo sister unataka mpaka nipige magoti ujue ndo nimekosa au?
Sio upige magoti, kuna ile namna unaenda kuomba msamaha kwa mtu, inaonekana kabisa mtu hata muonekano wako unaonekana kwamba huyu anaomba msamaha kweli.
Tuachilie yote, mbona alipita? Yaliyopita si ndwele. Tugange mbele, sawa?
Yaani najua vijana wa saizi yani sijui mpoje. Yaani unakuja kuniomba msamaha, yani umekaa afu umeweka mkono mfukoni unakuja kuniomba msamaha.
Haya, nimetoa basi, nisamehe.
Nimekusamehe. Ila onyo la mwisho usinizoee. Sawa?
Poa sister, mimi nashukuru sana. Nashukuru kwa kunisamehe.
Vita ya ndugu, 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 vita ya ndugu. Kuna mda nakuwa masikini, kuna mda nakuwa walia chini, kuna mda nakuwa walia duni, ila maisha mimi si tamaduni.
Hello?
Ila kuna chaka.
Mambo? Safi kabisa za siku.
Salama za huko.
Salama tu. Bibi anaendeleaje?
Bado hali yake inasumbua kama nilivyokuelekeza.
Kwa unavyohisi unaweza ukaja siku gani?
Nitakuja bado babangu.
Dikla,
Abe,
afu unajua kabisa mimi nimekumisi. Yaani hata siku moja uwezi ukaondoka huko uje kusalimia hata kidogo.
hamna bibi, hali yake sio nzuri bado. Ina maana hapa kuna mdogo wangu anamaliza shule, mama amesema akimaliza tu mimi nakuja huku. Nimekumisi pia mume wangu.
Hapa msala. Yaani mdogo wako hata akimaliza kwamba kweli atakuja huko. Mimi nahisi kama ndo
Atakuja mume wangu,
yaani hapa mimi nahisi kama ndo nishakupoteza hivyo Dikla.
nitakuja mume wangu.
Sawa basi, mimi nakuomba fanya kila njia, kama umepata nafasi yoyote basi nakuomba uje. Ujue mimi nimekumisi. Mdogo wako ujue bado kama wiki ngapi tu mpaka aje, zote hizo wiki ni nyingi sana. Umeona? Lakini sawa basi, nitakucheki baadaye kidogo, kuna mtu ananiita.
Haya poa, nimekumisi pia.
Ah, poa.
Haya bye.
Baba, vita baba, vita dada,
Yaani huyu kaka na utani. Yaani alikuja nyumbani hapa kuomba msamaha, tukamsamehe vizuri, tukakaa na wale wa baba mambo yakaisha. Alafu sasa hivi anatuletea utani, mambo yenyewe hayaeleweki hapa. Alafu kaka sikia nikwambie kitu. Nishamtoa mke wake. Sasa hivi tutajua kinachoendelea. Kwa sababu kaka yule ni mjinga kwa vitu vyenyewe alikuwa anavifanya. Sawa? Na kuelewa, sikia nikwambie kwanza. Kwa vitu vyenyewe alikuwa anavifanya. Mimi nilikuwa sio wa kumsamehe hata kidogo, lakini nishamsamehe, tukaweka mambo sawa, tukakaa tukajadiliana, tukaunda kama familia mpya tena. Lakini sasa anakuja kutuletea ujinga wenyewe ueleweki. Sasa sikia, sisi kipindi cha kwanza tulikuwa tunaishi vizuri, tulikuwa tunajielewa maisha yetu bila yeye kutusaidia chochote.
Sasa nahisi ndo tunakorudi saizi, sawa? Kwani saizi wewe uko wapi? Upo Magoma? Wewe unaondokaje bila kuniaga mimi? Unaondokaje kwa haraka hivyo? Yaani kaka ndo umenikosea kabisa. Yaani usingeondoka, ungeniambia kabisa kwamba ili tujue namna ya kulienda hili tatizo tunalimalizaje. Sasa wewe unaondoka, unaondokeje na wewe? Amna, usingeondoka kaka yangu, ungesubiri hapa nifike mimi ndo tujue namna ya kulimaliza hilo tatizo. Hamna, umekosea sana ulivyoondoka. Afu kingine kakaangu, nakuendaga huku naendaga siku nyingi sana kakaangu, lakini hamna mafanikio unayopataga huko, narudiki tu mikono mitupu kakaangu. Asa najua hata kama nimekutukana najua, ila sema nanili sema ungenisubiria na wewe usingeondoka bila kunanili kuniambia. Hamna kakaangu. Sasa sikia, sawa? Si mara kwanza tulikuwa tumekorofishana, alikuja aliomba msamaha. Sasa sikia nikwambie kitu, ni mimi ndo nisababisha mke wake aondoke. Sawa? Sasa saa hizi kinachofuata sijui atakuwa nini, sielewi. Lakini si yeye anajifanya mwamba. Ngoja sasa hivi yani nitakachokifanya dunia nzima itashangaa. Yaani nitakachomuonyesha sasa hivi yani nitaipindua dunia. Yaani mimi ndo nitakuwa wa kwanza. Si yeye anajikuta mwamba. Haya sawa. Yaani sijui kaka huyu yupoje? Yaani nashindwa hata kumuelewa yani. Yaani juzi kati tu hapo, juzi tu kushinda jana alikuja hapa kuomba msamaha. Oh, wadogo zangu nisamee, mambo yangu nimekuta nafanya hayaeleweki kwa sababu ya nyie tumekosana. Afu sasa ile anaenda kunitukania kakaangu, mdogo wangu kabisa mimi, afu hajui tulikotoka, hajui tunaishije. Ha, amenikosea sana. Na alichokifanya saa hizi tunakoendelea sijui nitakachomfanyia. Si anaona la mke wake halitoshi. Yaani sasa hivi nitakachomfanyia hata amini. Na mimi si ameanzisha vita. Mimi mwenyewe vita naziwezaga vizuri. Yaani naziweza vizuri. Yaani wakaka wengine sijui apoje. Hapana, ngoja tutajua. Wewe vipi tena? Unataka nini? Umekuja saa ngapi hapa?
Binadamu ae, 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 awasomeki ae, ae.
Vipi bado tuna ugomvi kwa? Siomba msamaha tuliyamaliza. Au bado unanimaindi? Sawa, mimi sijajia hiyo. Kuja kumuulizia hapa Rapcha namkuta.
Tony Master, oya, Kevin.
Sasa Rapcha hapa hayupo. Amesafiri, mwenyewe nilikuwa sijui. Ameenda Magoma huko mnakoendaga wote siku zote. Na ndo nilitoka kuongea naye kwenye simu hapa.
Sema nini? Achana naye. Poa, ingawa amechomoka bila kuniaga mwili, lakini si tutajua.
Haya poa.
Binadamu ae, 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 awasomeki ae, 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 we binadamu ae, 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 aweleweki ae, ae, ae.
Yeah. Mtoto Eze, Tony Master, oya.
Low battery, please charge.
Ah, blaza. Vipi? Mbona umepoa hivyo vipi?
Mtoto wa mama, umerudi tena. Umeona njaa ndo umekuja tena. Kweli kitobo dogo yani. Kwa hiyo umeamua utimbe tena maskani hii. Au si? Baada ya yule mshikaji kuondoka ulivyokuwa unamng'ang'ania ng'ang'ania Rapcha. Umeona umeyatimba?
Amechomoka ndo unaingia hii maskani. Wewe vipi wewe? Wewe mimi sichekeshi hapa. Vipi? Niambie nini kimekuleta? Niambie nini kimekuleta sasa?
Ah, blaza. Hayo yaliyopita yamepita blaza. Unajua tena blaza, afu mimi mazingira nimekauka kishenzi yani. Yaani wiki inapita sijashtua, yani hapa nipo vibaya. Fanya hivyo blaza, yaliyopita tu tuyache. Tufunike kombe mwanadamu apita, au unasemaje blaza? Au yamepita. Mimi na si familia au unasemaje blaza? Tumetoka mbali.
Kuna nyimbo fulani hivi ukisikia za wanasemaga funika kombe mwanadamu apite, sisi ni familia. Ila wewe umeabwanda. Kwa kukaukiwa tu umeabwanda. Kwa vipi sasa? Mimi hapa mzigo sina.
Una wapi nawe blaza? Nisaidie tu mzigo huu blaza. Afu hapa nimetoka shamba sielewi kishenzi.
Mzigo upi yani, mzigo upi?
Nimeacha hadi jembe huko huko yani sielewi yani. Nisaidie hata kete moja basi nishtue au
Kete zipo mabwenini huko, kacheze hata kwa wazee wanazo kule. Wewe vipi wewe unaniletea pigo gani hizo wewe?
wewe blaza. Mimi naye ni familia, nipe tu nishtue hata moja tu. Yaani nimetoka shamba yani hapa sielewi yani.
Familia. Familia baada ya kukaukiwa ndo familia. Okay, baridi. Sema nini? Mimi siwezi nikakutenga. Wewe mwanangu. Alafu pia wewe damu. Wewe nini? Yaani wewe familia. Sawa. Sasa mimi bila kudevela. Oya, mimi huo mzigo saizi sina. Hapa kwenyewe unaona nashtua tu napiga piga kachamu akasema unaelewa. Hivi vitu vyetu. Kwamba wewe unaona unatumia hivi vitu. Wewe hivi huwezi ukashtua. Wewe ni bado kale katabia ka student kapo.
Acha hizo le blaza. Afu mimi sina familia vipi?
Oya shega. Oya. Usipende vya bure mtoto wa kiume.
Asema nini blaza? Baridi. Gonga gwara. Ukija mzigo tunapita nao, wao wanasemaje?
Hivi.
Baridi. Yaani hapa nimekaukiwa kishenzi yani.
Ah, kakaukio huko kukanyonye kwa mamako.
Asema nini blaza?
Familia.
Poa.
Gudi.
Vita ya ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu.
Vipi mwanangu? Ndio shule umekataa kabisa. Naona kitaki maisha kukolea. Maana bangi na kono navuta, nikija getoni kwako kule bangi naziona nini? Tena yule mwalimu ambaye tulikuwa tunamchungia ng'ombe amekumbuka kinoma.
Afu wewe dogo acha kufuatilia mambo ya watu. Tumekaa hapa napiga story anza kuingizia mambo ya bangi. Bangi umezikuta wapi? Afu getoni kwangu nikukataza. Afu wewe ni mwanafunzi, soma kama unasoma soma. Sawa? Afu mimi nishawaachia mademu huko shuleni, Nimeamua nifuate mambo yangu huko chocho, bado unaendelea kunifuatilia fuatilia. Bangi umeziona wapi? Afu wewe utazinguana, sawa wewe? Afu mimi naitwa Makitambiro bigi. Nitakuharibu. Akili zangu zenyewe shapinda. Oya, jishikilie.
Cheki mwanangu tunanivimbia na yeye. Tumetoka shule moja, afu familia moja si wenyewe. Shuleni nilikuwa nakupitia wewe, afu sasa hivi unaanza kunigeuka. Angalia sasa unanifokea. Unanifokea mimi. Afu wewe dogo, wewe kachalika dogo kwangu. Unajua mimi na miaka mingapi? Afu wewe mimi hauwezi kunivimbia na tumetoka shule moja, familia moja. Unanivimbia mimi? Eti umekasirika, unanikasirikia mimi. Hiyo mibangi yako hiyo acha. Angalia sasa, angalia midomo hiyo. Imekuwa meusi. Angalia sasa macho, angalia sasa macho yamekuwa mekundu. Ni bora tu kama babu yako tu rudi shule. Maana kwani umeshaanza kuharibika.
Kusema nini mwanangu nazingua. Mimi nimepita hapa nimsamia mwanangu, afu unaanza kuniingizia hizo habari. Afu hizo habari mimi sizitaki. Wewe bibi nitakuzingua. Wewe kama unafuata shule fuata shule. Usijifanye kwamba usijifanye kama unafanya wewe nitakuzingua mimi.
Mimi nilikuwa nakushauri tu kama wenzangu.
Wewe atuzinguane.
Utamzingua nani wewe? Acha maisha yako ya kuvuta bangi hayo.
Kalale.
Cheki nawe tile amechukia hilo la Makitambilo. Nenda kwenu ukaacha maisha ya kuvuta bangi ya Makitambilo.
Afu wewe dogo wewe usinizingue sawa? Wewe kama nenda shule huko usianze kuongea na sisi sawa? Afu mimi sitaki mazoea na watoto sawa? Wewe sio kanifunga dogo, nitakuja nikuharibu. Nitakuharibu mimi.
Vita ya ndugu, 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 vita ya ndugu.
Sasa yule nilikuwa nakwambia ndio huyu kijana ambaye amepoteza mwelekeo wa mtoto wangu. Yaani yule kijana wangu anielewi, afanye nini? Sasa sijaelewa alichompa, sijui na dawa gani ambayo mpaka anashindwa hata kwenda kwa masomo. Hivi mimi, hivi wewe kijana, hivi unataka umiliki huyo kijana, si ndio?
Vita ya ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu.
Wewe nikwambie nini?
Vita ya ndugu, vita ya ndugu.
Mimi naitwa Baraasaje BKMAN, kisima cha burudani. Mimi ni producer wa filamu yetu inayoitwa Vita ya Ndugu. Tunawakaribisha sana kutazama filamu yetu,
Kwa majina naitwa Kevin. Nashukuru sana sana kwa kutufuatilia kila sehemu. Tunaomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza hapa katikati.
na tuwaahidi kabisa kwamba kila baada ya siku 3 tutakuwa tunarusha episodi moja, na tukichelewa sana ni siku 4. Na pia kwa wale ambao mlikuwa mnanitumia message mara Bike tunataka tufanye kazi na nyie sijui nini na nini na nini, hii ndio fursa yenu. Namba itapita hapa chini, hiyo mtatucheki WhatsApp, mtatuelekeza tu kama mtapenda sijui nini, fomu zitapatikana ofisini kwetu, mtatutafuta. Kwa yule ambaye anataka kufanya kazi na sisi, hii ndio fursa. Fanya hivyo utatupata vizuri kabisa. Na kwa wafanya biashara, kama unataka kufanya matangazo na sisi, tutafute kwenye namba hiyo hapo chini. Tunaomba support yenu sana sana, bila nyie hatuna cha kufanya chochote sisi. So tupo hapa mbele yenu ni kuomba support yenu,
Ya, mimi naitwa Eze.
Mimi naitwa Tony Master. Napenda kuwajulisha kwamba tutakuwa tunatoa matangazo kwa wale watu ambao mtakuwa mnatuhitaji.
na tungeomba mtutafute WhatsApp kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, TikTok, Instagram, basi huko ndo utatupata. Tunaomba support yenu mashabiki zetu, bila nyie sisi hatuwezi kufika popote. Asante sana.
Binadamu ae, ae, hawasomeki ae, ae, we binadamu ae, ae, aweleweki ae, ae. Vita ya ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu, vita ya